Ndani ya red carpet ya show Mlimani City, Marioo mtoto mbali, wakati anaendelea kupiga performance, imekutana Bruce Africa, moja kati ya wasanii ambao kutoka 22 kuja 2023 wamechukua sana mji wa trending. Kwa nini umeamua kuchukua mji wa trending katika kipindi hicho?
Mimi nadhani ni swala la wakati tu. Unajua Mungu akishasema ndio, hamna wa kupinga hilo. Kwa hiyo ni sio kitu ambacho nilipanga actually. Ni kitu ambacho kimetokea tu kwamba ndo wakati wangu, ndo hivyo nimetrend and it is what it is.
Watu wanasema katika mafanikio ya mtu kuna mkono wa mtu pia, japokuwa Konta alituambia tusiamini hivyo, lakini kwako tumeiona tangu Hamisa Mobetto aanze kushare kupitia ule wimbo wako, ndo wakati ambao umeanza kuwa viral sana, na kuna ukweli kwenye hili?
Yeah. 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 Hamisa amekuja kufanya, naweza kusema Hamisa ana mchango mkubwa pia kwa sababu yeye ni star mkubwa, unajua, na watu wengi wanamfuatilia. Kwa alivyofanya challenge pia kuna watu wengi pia walifanya challenge kupitia yeye. Namshukuru pia kwa hilo. Na wapo watu wengi pia masters ambao walitumia hiyo sound kutengeneza challenge huko TikTok, man.
Hakika TikTok nimekuja kutuheshimisha.
Yeah, TikTok inatuheshimisha. Yaani unajua TikTok ni moja kati ya mtandao ambao unapeleka nyimbo mjini sasa hivi sana. Kwa sababu ile nyimbo yangu mimi sikufanya media yoyote mwanzo. Nimekuja mwanzo kufanya media, nyimbo ina streams milioni 1 Boomplay. See? Kwa hiyo ina nguvu kubwa pia. Sio kwamba media ina nguvu, no. Kwamba lakini TikTok nayo ina mimi mitandao ya kijamii ina sehemu yake katika kupeleka ngoma mjini. So yeah.
That time ni moja kati ya wasanii ambao umesainiwa kwenye lebo ya Country Boy. Ni kitu kizuri kuona wasanii wanapata support kama hizi, na Country pia ni msanii ambaye ametoka kwenye lebo na sasa hivi na yeye ana lebo yake. Sasa pengine kuna kitu ambacho Country alijifunza, maybe kitakuwa kwako, mnaweza kumash up na kufanya kazi kwenye muziki.
Uzuri wa kufanya kazi na mtu ambaye ameshapitia hicho kitu ambacho anakifanya ni kwamba anajua njia zote, anajua kwamba atapita hapa, atapita hapa. Pia Country ni msanii legend naweza nikasema, sababu amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nina imani naye anaweza akanifikisha sehemu pia, unajua. Kwa hiyo na talent, nahitaji mtu wa kunyonyesha njia, kwa pita hapa, pita hapa, utapata ugali hapa hivi. Unajua mwisho wa siku ni biashara. Mwisho wa siku napata na yeye anapata. Kwa hiyo ukishajifanya kwamba wewe ni wewe, like you can make it by yourself, ndio inawezekana, lakini kuna muda unahitaji watu ili ufike unapotaka kwenda, naweza nikasema hivyo. So
Unajua kuna watu hawaamini amini kwamba Bruce Africa ni Mtanzania.
yeah, wengi sana wanasema, kutokana na style, muonekano pia jinsi ninavyojiweka, wanaona kama Ucheli, mbona kama sio mbongo huyu, namna gani pale.
Wakati nataka nifanye interview na Bruce Africa, nikanong'onezwa nikaambiwa unajua Kiingereza?
Yeah. Hamna lolote man, sio hivyo. Sio hivyo sana. Mimi ni Mtanzania. Sema ni hivyo tu, kila mtu ana jicho lake, kila mtu anaweza kukudefine kwa namna yote ambayo anakuona, unajua, na huwezi zuia hilo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bruce Africa, katika hustle zako za muziki na upo kwenye lebo, mashabiki wana wish kuona unakuwa wa kitofauti pia, kwa sababu mara nyingi watu wakuwa kwenye lebo kunakuwa kuna conflict zinatokana na lebo nyingine. Sijajua kwenye lebo yako wewe ambao umesainiwa.
Ugomvi, kukwaruzana, hicho ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini mkishatengeneza bond nzuri ya family, umeona? Sidhani kama hicho kitu kinaweza kika affect kwenye ile. Unajua muziki, ukishaanza kufanya muziki ni family. Ukishaweka mbele family, ama mambo mengine ataenda tu kirahisi, hata mkikwaruzana mnaweza mkarudishana kwenye njia ile, unajua? So yeah, nimejipanga kwa lolote la tokea, lakini kitu kikubwa ambacho naamini tumetengeneza bond kubwa ya family kwamba hata lolote litakapotokea tunaweza tukakaa na tukayajenga. So sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kanitoa kwenye reli for now.
Sawa sawa.
Yeah, man.
Malizana na mashabiki zako.
Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada, you're my angel, my queen.
Kama hujajisnap hiyo ngoma, sitaki kuamini, sikubali. Unataka unigombanishe ujue.
Hapana, hapana brother.
Unataka unigombanishe na shemeji bwana. Ngoma sema ngoma tamu sana.
Hapana brother.
Big shout out kwako.
Yeah.
Muziki mzuri watu wanapenda, wametoa muziki mzuri sana.
Yeah, thank you so much.
Big blessed my G.
Waha brother.
Kuna shabiki hapa anaomba apige naye picha, naona amemsikia TikTok.
Yeah.
Oh, nimesongewa hapa na mashabiki walikuwa wanahitaji kupiga picha. Karibu dada, karibu dada. Umeona vitu hivyo? Umeona wanapiga ngoma mzuri, mashabiki of course wanapatikana. Kitu kizuri kinaonekana, raia wote tumeona love kutoka kwa shabiki. Mambo.
Poa.
Kwa nini picha?
Namkubali.
Kwenye nini?
Namkubali sana, yani anaimba vizuri, napenda nyimbo zake.
Nikubalie jamani. Ndio nauliza kwenye nini?
Yaani ninampenda tu sana.
Unapenda ngoma yake? Unapenda sana kipande kipi?
Eh?
Kipande kipi umekipenda zaidi?
Wimbo mzima.
Asante sana.
Asante.